Sasa mdau wangu wa Mjenzi wa Nyumba TZ, hiki nitatumia chumba cha mfano. Vipo vyumba vingi vya pangaji, lakini nitatumia hapa chumba kimoja, chumba na sebule ambao tumefanya finishing mwanzo mwisho. Ni maeneo ya Ituha ndani ya jiji la Mbeya. Yaani hii kazi imefanyika jiji la Mbeya, maeneo ya Ituha. Hapo ni kabla hatujafanya finishing yoyote. Kabla hatujafanya finishing, ina maana mimi nimekikuta chumba kikiwa hivi kama ulivyoweza kuviona. Kwa hiyo hatua ya kwanza tulivyoianza sisi sasa, baada ya kuingia tulijigawa, wengine wakaanza kufanya kazi ya skimming chumbani. Ina maana hapo mwingine ana skim, mwingine ana skim ukutani, mwingine ana skim juu kwenye dari, huko ni chumbani. Pia hatukuweza kufanya makosa. Tunapohakikisha kwamba huko skimming inaweza kuendelea bila kusimama wala kutupotezea muda, hatukunyamaza, hatukuishia hapo. Ukumbuke hapa ni mjenzi wa nyumba ni timu kubwa, kwa hiyo sijui kajiuliza mbona mimi hunioni, mimi ndio kameramani. Sawa? Watu wengine wakawa wanaendelea sebreni kupiga tiles. Kwa hiyo kitu ambacho kilichokuwa kinafanyika ni mgawanyo. Walivyotangulia kupiga skimming, basi wanapo skim wengine wanaanza tiles sebreni. Baada ya kumaliza sebreni wakawa wameingia chumbani ambako unaona tayari huko skimming inafanyika, imeshafanyika. Kwa hiyo wapo watu wa tiles kwa saizi, wale watu wa skimming wapo sebreni. Watu wa skimming wapo sebreni wanaendelea kumalizia malizia. Na endelea kuwa na mimi hapa hapa ili nikuonyeshe kitu kinachofuata, usitoke. Hapo hao ni mafundi wakiwa wanaendelea na mimi kama kawaida yangu ni kameramani. Hapa sasa hatua inayofuata tumeshamaliza kazi ya tiles na skirting unazoziona, skimming tayari tumeshafunga na milango. Hapo kazi iliyobakia unayoiona na msasa umeshapigwa hapo. Tumebakiza hatua ya kupaka rangi. Tumebakiza hatua ya kupaka rangi. Huku ni chumbani, nadhani nilikuonyesha wakati wana skim, unaiona kabisa hapo, hata holder hata hapo bado hatujaiweka. Hapo hiyo ni chumbani hiyo skimming, nimekuonyesha upande wa juu na kuzunguka eneo lote ili uweze kuiona. Na hapa natoka sebreni. Sebreni na penyewe tumeshafanya kazi yote ya skimming. Sasa hapa tayari tumeshamaliza kazi yote. Hatua iliyokuwa imebakia hapo siku sita ionyesha ni kufanya usafi. Sasa kwa bahati mbaya kwangu na kwa bahati nzuri kwa yule mpangaji, kwa sababu tayari chumba tulikuwa tunafanya hiyo kazi kukiwa mpangaji vitu vyake vipo nje anataka kuingia. Kwa hiyo tulivyomaliza tu kufanya usafi, basi na mpangaji akaingiza vyombo vyake hapo hapo. Kwa hiyo tukawa nimeshindwa kuweza kurekodi ili uone baada ya kuwa usafi wote umekamilika, lakini hapo kila kitu kimekamilika 100 kwa 100. Asante sana kwa kuwa na mimi, shukran.